Kuacha kupata ile damu ya kila mwezi kwa mwanamke. Menopause kwa mwanamke awaye yote, kuna muda lazima atafikia menopause, ambayo hiyo nasema ni natural process. Kila mwanamke lazima kuna siku atapata menopause. Lakini kuna wale ambao wanapata menopause kutokana na magonjwa. Wanakoma hedhi wakiwa bado wadogo. Wanawake wengi menopause wanapata miaka ya 40 mwishoni au 50 mwanzoni. Wastani wa umri wa wanawake kupata menopause ni kama miaka ya 50 mwanzoni, 51, 52. Lakini kuna wale ambao wanapata miaka 40, 48, 49.
Kitu gani ambacho kinapelekea hadi mtu kupata hiyo menopause?
Mfumo ambao umetengenezwa, kuna vichocheo ambavyo vinafanya huyu mwanamke akiwa na mfuko wake wa mayai uko vizuri, mfuko wa kizazi uko vizuri, lakini kuna vichocheo ambavyo vinatoka, vingine vinatoka kichwani. Kwa mfano, mtu anaweza akapata uvimbe kwenye kichwa, kwenye anterior pituitary gland. Akapata baadhi ya homoni zikawa zinatoka nyingi sana. Mtu huyo anaweza asipate siku zake. Lakini kuna mtu mwingine anaweza akapata hata maambukizi ya virusi, virus infections, wanaweza kusababisha infection kwenye ubongo, infection kwenye mfuko wa mayai, mfuko wa mayai ukashindwa kufanya kazi zake. Kwa hiyo kwa wale ambao wanapata magonjwa, magonjwa ni mengi, magonjwa ya kuambukiza, lakini wakati mwingine ni matibabu ya hospitali. Kwa mfano mtu ana kansa, anafanyiwa matibabu ya kansa, hususan mionzi ambayo inahusisha via vyake vya uzazi. Automatically huyo mtu mfuko wake wa mayai utaacha kutengeneza zile hormones. Hizo hormones ndio huwa zinasababisha mwanamke apate siku zake. Baada ya kutolewa hizo hormones, kuna hormone nyingi, lakini kuna hormones zinaitwa estrogen. Kazi yake ni kutengeneza ule ukuta wa mwanamke, ukuta wa uzazi. Kila mwezi mwanamke anajiandaa kubeba ujauzito. Kwa hiyo hiyo ni mchakato ambao unafanyika baada ya kubalehe tu mwanamke. Ndio maana unapata hedhi kila mwezi. Ule ukuta wa uzazi unajiandaa kupokea mtoto. Kwa hiyo kuna hormones ambazo zinatengeneza. Lakini kama asipopata ujauzito, ile sehemu ambayo iko imetengenezwa huwa inaachia. Ikiachia ndo anatoka damu, ndo tunapata tunasema hizo damu za hedhi. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote ambacho kitaingilia hapo, aidha matibabu au akapata magonjwa, magonjwa yako mengi, hata yani magonjwa kama kifua kikuu cha mfuko wa uzazi, cha mfuko wa mayai, inaweza kusababisha huyu mama asiweze kutengeneza hizo homoni na asiweze kupata siku zake. Kwa hiyo hawa wanawake ambao wanapata menopause, ambao tunaita natural menopause, na menopause hii halisia, huwa kuna kipindi inafika kwamba mayai yanaisha. Kwa hiyo yakishaisha, obvious ule mfuko wake, zile ovaries haziwezi kutengeneza mayai, haziwezi kuwa na estrogen. Kama ikikosa estrogen, kile kizazi hakiwezi kutengenezwa tena kuandaa kupata mtoto. Maana mtu ambaye ameingia menopause hawezi kuzaa kwa sababu tayari ile reserve ya mayai ambayo alikuwa nayo inakuwa imeisha.
Moja kati ya sababu ama dalili za ugonjwa huo ni pamoja na kubadilika kwa mzunguko wa kawaida. Kwa nini hali hiyo imekuwa ikitokea?
Mwanamke ambaye yuko kwenye transitional menopause huwa wanaanza kupata dalili kadhaa. Moja ni hiyo, anaweza akawa anachelewa sana kupata siku zake, anaenda siku 50, siku 40. Wengine anaweza akawa anapata fupi fupi, akawa anapata mara kwa mara, anapata labda ndani ya siku 18 anapata. Kwa hiyo mfumo huwa unaharibika. Lakini pamoja na hayo, menopause ni hali ambayo kwa mwanamke ina mambo mengi sana. Kwa kabisa kabisa ni huwa wanapata kuna kitu tunaita hot flashes, wanapata kama michomo, yani mwenye mwili wao wanapata dalili kama mtu amewekewa pasi, wanapata hot flashes kwa sababu ukishapunguzia zile estrogen huwa zinafanya kila kitu. Sasa wakipungukiwa zile wanaanza kupata majoto, unaweza kukuta usiku amelala akakwambia anasikia joto sana kama vile anachomwa. Lakini ni moja. Lakini ya pili, hawa wanawake hawa huwa wakati mwingine sasa wanaanza kupata shida kushiriki tendo la ndoa, anaweza akawa anaumia, akawa mkavu. Kwa hiyo hizo ni dalili ambazo inaonyesha kabisa ile hormones estrogen inaanza kupungua. Ukienda mbali zaidi, hawa wanawake hata ubora wa mifupa yao, mifupa inakuwa inapungua. Wanapata kuna ugonjwa unaitwa osteoporosis. Ile density, Uimara wa mifupa inaanza kupungua. Kwa hiyo unaweza kukuta wanaanza kupata shida za hapa na pale. Lakini kingine huwa wanapata tunasema mood changes. Wanaanza kupata mood, unaweza ukaongea naye kidogo akawa kitu kidogo akawa hauko vizuri katika kwenye mood zao zinakuwa zina fluctuate sana. Unaweza kitu kidogo akawa na shida.
Na washauri wasikilizaji ambao kwa hivi sasa wanakusikiliza na kukutazama katika ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Ni kwamba kwa wale ambao wanapata menopause wakiwa wadogo, hao wanatakiwa mapema kabisa kuona wataalamu wa afya ili kuweza kuwasaidia. Lakini hata wale ambao wameshaingia menopause, wako kwenye umri ambao uko ni umri wa menopause, wakiwa na dalili nyingi sana kama nilizozitaja hizo, kuna sisi hatujakaa kimya kuwaacha waendelee kuhangaika. Kuna ushauri vyakula, kuna dawa, tunaweza kuwashauri wakija hospitali kwetu tunawapa dawa ili kuweza kupunguza hizo dalili ambazo wanazipata. Vyakula vile wengi wamekuwa wakisaidika kupunguza hizo dalili. Kwa hiyo kama mtu ana dalili kama hizo ameshaingia menopause, asiumie tu huko alipo, asisite kuja kutuona, tunaweza kumshauri na kumpa dawa. Lakini pia kwa wale ambao wanaweza kumudu kutumia zile hormonal replacement, anaweza akatumia kwa muda kidogo ikamsaidia ili kuweza kuboresha hali yake ya maisha. Lakini wanapozidi kukua huko mbeleni, ukianza kuzeeka sana, dalili zote huwa zinapungua, anakuwa kama tena mtoto. Kwa huko mwanzoni huwa ndio kuna shida shida hizo, lakini wanapozidi akisha, kwa mfano akishafika miaka 70, miaka mingapi, inabaki hizo dalili za uzee, mifupa kuuma na nini, ambazo ni sawa na kwa wanaume na wanawake.